Mheshimiwa Waziri, mradi wa hewa ya ukaa ulianza mwaka 2016 na unaendeshwa kwa pamoja baina ya Halmashauri ya Wilaya Tanganyika na taasisi ya CabonTanzania kwa kushirikiana na mradi wa Tuungane. Mradi unahusisha vijiji vinane ambavyo vyote viko katika kata za katika tarafa ya Mwese, hususan katika kata mbili, kata tatu, kata ya Mwese, kata ya Katuma tulipo sasa na kata ya Kasekese ambapo kuna kijiji kimoja. Mradi unahusisha misitu yenye ukubwa wa hekta 223,000 na maeneo yanayohusika yana wakazi zaidi ya 34,242. Utaratibu wa biashara hii ni kwamba kampuni ya CabonTanzania imeingia makubaliano na vijiji vya uwakala wa kuuza hewa ya ukaa kwa mgawanyo wa mapato wa asilimia 50 kwa 50. Kwa hiyo mapato yanayopatikana kampuni ya Carbon inalipa asilimia 50 na vijiji kwa ujumla vinalipa asilimia 50. Upanuzi wa mradi. Mheshimiwa Waziri, Halmashauri ya Wilaya Tanganyika inafanya shughuli za uhifadhi kwa jitihada kubwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Halmashauri inamiliki misitu ya Tongwe Mashariki na msitu mwingine wa Tongwe Magharibi. Misitu hii miwili ina ukubwa wa hekta 532,920. Na mpaka sasa tumeshaingia kwenye utaratibu wa makubaliano na kampuni ya CabonTanzania kufanya biashara ya hewa ukaa, na biashara hii itatuwezesha kama halmashauri kupata fedha kiasi cha shilingi bilioni 10 ambazo zitaingia kwenye kazi ya kustawisha maendeleo katika halmashauri yetu.
Hili ambao mmenufaika na utunzaji wa misitu, hongereni sana sana sana. Lakini jambo la pili, ninapenda sana kuwapongeza Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika, Mheshimiwa Mbunge, mwenyekiti wetu wa baraza la madiwani, waheshimiwa madiwani wenzangu, kwa kuamua kutafuta wawekezaji kuja kuwekeza katika ulinzi na utunzaji wa misitu. Hongereni sana sana sana. Lakini kipekee ni washukuru sana wadau wetu Tuungane ambao ni Pathfinder International na Nature Conservation ambao wameamua kuungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutunza misitu yetu pamoja na rasilimali nyingine za asili tulizo nazo. Lakini wenzetu hawa wametuwezesha pia, tumepata mdau ambaye huyu sasa ni mwekezaji anaitwa CabonTanzania, ambaye yeye sasa anatueleza kwamba kadri mtakavyolinda na kutunza misitu, wao wataweza kuwafidia kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya ya kulinda na kutunza misitu. Hongera sana CabonTanzania kwa kuwezesha kazi hii. Mimi na wakurugenzi wangu hapa tumekuwa tukijiuliza maswali, jambo hili mbona hatulielewi? Jambo hili ni jipya. Kwa kweli hongereni sana Tanganyika kwa ubunifu huu, lakini hongereni sana Tuungane na CabonTanzania kwa kuanzisha au kwa kuweza kushiriki katika mradi huu. Kwangu mimi kama waziri wa TAMISEMI, mradi huu sio tu ni muhimu katika kuendeleza na miji na vijiji, lakini ni mradi muhimu katika kusukuma mbele maendeleo ya wakazi wa wilaya hii ya Tanganyika na makazi wengine ambao wapo katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwa kuanzia nitawaita ofisini, tuungane na CabonTanzania, tulitafakari jambo hili kwa makini zaidi, kwa sababu huu ubunifu mimi sijauona katika halmashauri nyingine.